Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika dhakirina Allah. Dhikrullah. Dhikru, tunatakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Fadhkurullaha dhikran kathiran. Fadhkurullaha dhikran kathiran. Haikuja kathiran mara nyingi kwenye Qur'ani isipokuwa upande wa dhikri. Fadhkurullaha dhikran kathiran. Ni Mungu sana sana. Kumtaja Mwenyezi Mungu sana kunalainisha moyo. Mioyo yetu imekuwa migumu kwa sababu haina dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi na moyo upokee hilo. Tena dhikrullah ni katika kila unachokiona na kila unachokisikia na kila unachokifanya. Dhikrullah, taje Mwenyezi Mungu. Ukimuona mtu mkumbuke Mwenyezi Mungu. Kuna kisa maarufu mara kwa mara hukieleza. Wenzetu walifikia pahala katika dhikrullah katika hali ya juu sana. Aliwahi kupita mtu mmoja pahala akamkuta mtoto mdogo akilia, mtoto mchanga analia kwa kelele, naye akalia. Watu wakamshangaa. Mtu mzima badala ya kumbembeleza huyu mwana akaacha kulia, we naye unalia. Umeishiwa mipango kabisa ya kumnyamazisha huyu mtoto, eh? Akasema hapana, mimi hamnielewi tu. Kilio chake huyu mtoto kimenikumbusha kilio changu siku ya Kiyama. Nimemkumbuka Mwenyezi Mungu na kwamba iko siku sisi tutakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuja kulia. Ndio huyu anavulia na mimi nikaona nilie. Kilio kimenipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmenielewa? Wewe unaweza ukafikiria hapo. Mwingine kapita pahala akawakuta watu wakistarehe, hawana wasiwasi, wamechinja mbuzi wao ndafu, wamemchuna vizuri, wamempika kapendeza, wamemning'iniza namna hii, pembeni wana vinywaji vyao, kila mmoja ana uma na kisu chake, anakwenda taratibu pale, anakata kinofu, anakaa katika kiti chake, anatandika, anakula. Watu wanastarehe, wanakula, kulu washrabu. Wal an'ama khalaqaha lakum, Mungu anasema na wanyama tumekuumbieni nyie hawa muwale. Wal an'ama khalaqaha lakum, wanakula. Huyu bwana kufika pale kakita kilio, akaanza kulia lia kweli kweli, mpaka wengine akasema acha bwana, unalia nini? Kwani umetuomba tukakunyima? Si utuambie kama unataka ule na wewe, huna lugha ya kutuambia isipokuwa kilio. Akamwambia hapana, mimi sililii hivyo, sililii nyama, isipokuwa huyu kanikumbusha mbali, huyu nyama huyu kabanikwa, ameunguzwa baada ya kuwa amekufa. Sisi kuna hatari ya kuingia motoni tukiwa tuko hai, ndio nalia mimi. Mmenielewa vizuri? Fadhkurullaha dhikran kathira. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq walam yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fakasat fatala alayhimul amadu fakasat qulubuhum. Allahu yaftahu alaykum. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Mwenyezi Mungu anasema hivi, haujafika wakati kwa waumini zikanyenyekea nyoyo zao lidhikrillah, kwa ajili ya dhikrullah, kwa ajili ya kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu.
na yale ambayo kwamba ameteremshiwa katika mambo ya kheri, na wala wasiwe kama wale ambao kwamba walipewa kitabu kabla yao, fatala alaihimul amadu, muda ukawa mrefu, fakasat kulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Mmenielewa vizuri? Mungu anasema wakati haujafika bado, wewe mpaka leo una umri wa miaka 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, bado hujamnyenyekea Mwenyezi Mungu, hujakumbuka kitu. Mwenyezi Mungu atukinge na ghafla hiyo. Watu wapo katika ghafla kubwa ya dhikrullah, kila mmoja amemsahau Mwenyezi Mungu, anafanya anavyoona yeye, mambo yake ni yeye, mipango yake ni yeye, hampi Mwenyezi Mungu nafasi hata katiti, hata ndogo hivi. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kile kitendo chake cha kufunga sana mwezi wa Shaabani, wakeze wanamuuliza, hatuja kuonapo wewe ukifunga sana kuliko unavyofunga mwezi wa Shaabani, vipi ya Rasulullah? Akasema dhalika shahrun yaghfulu nasu anhu, nafunga kwa sababu mwezi huu watu wameusahau sana. Dhikrullah, hii ni dhikrullah, watu wamejisahau, basi mimi nautumia mwezi huu. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yadhhaku mimman yadhkuru Allaha fi suqi, Mwenyezi Mungu anafurahi mpaka anacheka. Anachekeshwa na nini na afurahishwa na kitu gani? Kwa yule anayemtaja Mwenyezi Mungu sokoni. Wapi? Maanake watu wameingia sokoni, kila mmoja anahangaika na mambo yake, huyu mboga, huyu samaki, huyu mchicha, huyu mchele, huyu sijui miogo, huyu viazi, huyu anauza, huyu ananunua, yule anamtukania mwenziwe mama yake kwa sababu ya biashara, huyu anagombana na dalali. Lakini kuna mtu yuko pale anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha. Hashughulishwi na mchicha wala biringanya wala kitunguu. Yadhkurullaha fi suqi. Mungu anasema inna Allah, Mtume anasema inna Allah la yadhaku min hadha. Mwenyezi Mungu anamfurahia sana huyo. Kwa nini? Kwa sababu ule ni waktu, yani makanul ghafla. Na wewe chukua nafasi kama hiyo katikati ya jambo, watu wanashughulishwa na jambo, wewe mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Mmenielewa vizuri? Mtu mmoja alikutwa katika magharibi na isha, yeye akishamaliza kuswali atoki na tasbihi yake, japokuwa watu tasbihi hawataki, sijui akina nani hapa. Kuna watu ambao ukishika tasbihi tena ndio shakufa kafiri. Wewe umezidi tena, unaugawa ukafiri namna hii. Tupe hela basi hivyo hivyo kama unavyogawa ukafiri. Mambo mengine yanatia uchungu kidogo. Mtu kamaliza kuswali magharibi, akainuka akaswali rakaa zake mbili, akakaa chini akawakimsabia. Watu wanauliza vipi wewe? Akasema dhaka waktul ghafla, dhaka waktul ghafla, kwa sababu huu ndio wakati wa kughafilika. Watu wengi wanaghafilika na mambo yao, wanashughulishwa. Kwa hiyo mimi natumia nafasi hii. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na wewe tafuta waktul ghafla wa makanul ghafla, fadhkurullaha dhikran kathira, mtaje sana Mwenyezi Mungu hapo. Mungu anapenda sana. Mmenielewa vizuri eh? Haya, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu. Kuna wenzetu walimtaja Mwenyezi Mungu mpaka wakawa na maneno wakiyasema wewe huyaelewi. Wanasema maneno unaweza maneno gani haya? Neno kumbe ni dhikr. Oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha. Wewe usipate tabu nini wewe? Wewe nini usipate tabu wewe? Ndio anamtaja Mungu yule. Anakoa, akowi.
Wewe ndio unaona
Kwa mipango yako wewe ndio anakoa. Kwani kila maneno ni yako? Nilisema pahala juzi, tatizo letu sisi kila maneno mtu anataka yawe yake, ayaelewe. Wewe unaweza kuelewa Kichina? Mbona upigi kelele? Ukimsikia Mchina anapo yako, mbona ulalamiki? Sio kila maneno ni yako.
kirangi sio chake.
Huyu Mursali na kicharuka na kirangi chake hapa wenyewe utakimbia.
Maanake hakuna lugha yenye re nyingi kama Kirangi. Re tele. Siku moja wakati niko Misri na rafiki yangu mmoja, tulienda pahala kufanya shopping. Tunaongea Kiswahili tu dukani. Misri mmoja akasema, ya jamaa, takallamu al-arabia. Mimi nikamgeukia. Nikamwambia wewe nini kwa Kiarabu sake? Mimi nikiongea Kiarabu wewe usikii. Ana ambia wallahi huelewi Kiarabu. Sema niseme Kimisri na mimi Kimisri sijui. Ammi ile zayak. Da baula ke ya am itfadhal ba. Mimi sijui kitu, najua Kiarabu. Kwa hiyo acha tuzungumze lugha yetu. Unajua alisema wallahi lughatukum lughatu tuyur. Sasa lugha yenu nyewe lugha ya, na mimi nikamgeukia wa lughatukum lughatul abqar, lugha yenu nyewe lugha ya ng'ombe. Basi ugomvi ukawa mkubwa sana, akina kaka. Kwa nini kajiingiza katika lisilomuhusu? Man waqa'a au dakhala nafsahu fi ma la ya'nihi laqiya ma la yardhihi. Mwenye kuingiza nafsi yake katika kisichomuhusu atakumbana na yasiyomridhi. Kwa hiyo ukiona jambo hili alikuhusu, kaa kimya, waachie wenyewe wafanye. Kwa hiyo wale wanaomdhukuru Mungu mpaka Mtumeelewana vizuri eh? Basi mtajeni Mungu hata kwa lugha zenu. Mwenyezi Mungu ana tabu bwana. Kwa hiyo kuna watu, msikilize huyu Ibrahimu al-Adham anasema maneno wewe anaweza kukushangaza, anasema wallahu a'lamu anni lastu adhkuruhu fa kaifa adhkuruhu wa anni lastu ansahu. Sallu ala nabi. Anasema wallahu a'lamu anni lastu adhkuruhu, Mungu mwenyewe anajua kama mimi simdhukuru. Watu wakastuka. Sasa fa kaifa adhkuruhu wa anni lastu ansahu, vipi ni mdhukuru wakati mimi sijamsahau? Siku zote anayekumbukwa ni mtu ambaye alipatikana fatra, alisahauliwa. Kuna watu hawakuwahi kumsahau Mwenyezi Mungu walau lahdhatan, hata dakika hii moja, masaa yote yupo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio waliowaona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra wal Mi'raj. Alimuona mtu yuko katikati ya fadhaa ya dunia na mbingu, akitembea katika mwendo hata malaika hawaupati. Akamuuliza Jibril alayhi salam, huu ni mfano gani? Akasema hadha rajulun min ummatik, huyu ni mtu katika watu wako. Huyu alikuwa na mambo matatu, alikuwa na mambo matatu ndo akapata daraja ile. Jambo la kwanza, lam yastasibba liwalidayhi, lam yastasibba liwalidayhi, hakuwahi kuwatukanisha wazazi wake. Umeona sini hiyo, sini ya talabu hiyo, lam yastasiba lisini listifaali jama'ani litalabin sayruratin wijdani. Sallu ala nabi. Lam yastasiba, Mtume alikuwa fasaha, yani hakuwahi kusababisha wazazi wake wakatukanwa kwa sababu yake yeye. Unajua maana yake? Haikufikiapo hata siku moja watu wakajiuliza kuhusiana na yeye, mtoto wa nani huyu? Yani kafanya jambo la kituko, jamii ikamshangaa, kwani huyu mtoto wa nani? Haijawahi kutokea hiyo. Mnanitizama au mnaniona? Mnaniona vizuri? Sisi kila siku tunawatukanisha wazazi wetu kwa vituko tuvifanyavyo mitaani. Sasa watu wana watoto jamaa. Wewe mwenyewe unaona umesifiwa, kumbe katukanwa babako na mamako na shehe wako pale. Kwani mtoto wa nani huyu? Mbaya ile. Watu wanajiuliza wewe mtoto wa nani? Na wewe unacheka cheka tu. Wewe huwezi kupata daraja ya juu. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, huyu lam yastasiba liwalidayhi, hakuwahi kuwatukanisha wazee wake. Jambo la pili, wa kana lisanuhu ratban li dhikrillah, na ulikuwa ulimi wake ni mbichi, mlaini, mteke mteke, li dhikrillah, Kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kila wakati. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Akiacha la ilaha illa Allah anakumbana na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam, akiacha hiyo qala rasulullah sallallahu alayhi, akitoka hapo astaghfirullah, akitoka hapo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jamaa, qala Allahu ta'ala. Yani ulimi wake hupati mambo ya ovyo ovyo. Kana lisanuhu ratban lidhikrillah, ulimi wake ulikuwa mbichi kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo la ngapi? La pili. Wala tatu, wa kana qalbuhu mu'allaqan bil masajidi, bil masajidi. Kana qalbuhu, ulikuwa moyo wake mu'allaqan bil masajidi, umefungamana na misikiti. Sio kwamba alikuwa atoki msikitini, la kalla. Ilikuwa yeye wakati wote moyo wake na jazba yake na mapenzi yake anawaza misikiti. Hivi msikitini kwangu kukoje pale? Hivi hauvuji msikiti? Msikiti una maji? Madirisha yakoje? Angojei mursalina aseme tunataka rangi. Kana lisanuhu ratban, siku zote anataka amani ya misikiti. Imamu wake msikitini anakula nini? Anakaa wapi? Anavaa nini? Hambugudhi. Leo nimepokea kesi tatu za maimamu kufukuzwa misikitini. Kamati inamfukuza imamu. Misikiti tunayoishi sisi ni balaa, tuombeeni Mungu. Misikiti ya zamani imamu alikuwa na uwezo wa kumwambia mtu wewe usiswali hapa, lakini sasa hivi imamu wapi apate kauli hiyo? Maamuma mmoja ambaye bwana hatukutaki,